Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Haji Sunday Manara na Mange Kimambi. Haji Sunday Manara bana ameona sasa isiwe kesi, acha amjibu na yeye Mange Kimambi baada ya siku ngapi hizi kuendelea kumzodoa sana, kuendelea kumzungumzia sana kuhusiana na yeye na sakata lake la aliyekuwa mke wake kipenzi RUSHAYNAH. Siku ya jana bana, dada wa taifa ameongea mambo mengi sana kuhusiana na Haji Manara, akaja akafunguka kuhusu Haji Manara kuvujisha ile DM ya RUSHAYNAH. Sisi tulijua labda ni mtu mwingine, lakini Mange yeye alikuja akasema kabisa aliyovujisha DM hii ni Haji Sunday Manara, DM ambayo RUSHAYNAH alimtumia mwaka 2019 Haji Sunday Manara, akimuomba awezi kuuza ubuyu wake pale uwanja wa Taifa, mashabiki wa Simba akiwa anaingia kwenye uwanja. Lakini aliandika mambo mengi, akaunganisha na ile Haji Manara, ambapo kuna clip ambayo ilikuwa inatembea sana, aliulizwa aliyekuwa kipenzi chake kuwa ulifuata nini kwa Haji? Haji ana pesa? Na akasema kwamba Haji hana pesa yoyote, ana pesa za kawaida. Na sio mara ya kwanza kwa RUSHAYNAH kuzungumza hivyo kuwa Haji hana pesa. Hata kipindi fulani walivyokuwa kwenye ndoa alishawahi kuzungumza wakiwa pamoja yeye na Haji kuwa Haji sio garibu, kuwa ana pesa za kusema, pesa alizonazo ni pesa za kawaida tu za kula. Unaona bana. Lakini Haji bana alichukizwa na kitendo hicho, ambapo RUSHAYNAH alikuja kurudia tena kuzungumza issue hiyo, na Mange Kimambi alikuja akafunguka mambo mengi. Haji bana yeye kupitia ukurasa wa kwenye komenti kwenye ukurasa wa Instagram wa dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi amekuja na kumwambia hivi: wewe kutwa ni Haji tu, njoo Bongo uniue wangu, njoo Bongo uniue wangu nipumzike. Wewe kila siku ni Haji, kukicha ni Haji, eh? Kila siku ni Haji, likitokea hili ni Haji, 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 Haji imekuwa Haji. Njoo basi toka zako Marekani uje Bongo uniue ili nipumzike, basi usinizungumzie. Oh, Haji Manara huyu jamani, amechoshwa na maneno ya dada wa taifa, amechoshwa na maneno ya Mange Kimambi. Lakini yeye Mange Kimambi alikuja na kuzungumza naye baada ya kujibiwa hivyo, alikuja akasema hivi, Manara amemjibu Mange akasema hivi: Haji, ni ushauri tu umepewa. Sasa kuuliwa kumetokea wapi? Akaweka emoji za kucheka. Bosi wangu, muonee huruma Haji asije akajitundika bure. Akaweka emoji za kucheka. Akasema hivi, tatizo la Haji hapendi kuambiwa ukweli. Tatizo la Haji Sunday Manara, yeye hapendi kuambiwa ukweli, hapendi kuambiwa kuwa hapo umekosea. Yeye anajua tu yupo sawa kila wakati, akiambiwa ukweli ana paniki. Oh, maneno ya Mange Kimambi. Lakini wadau na wenyewe wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii kwenye uwanja wa comment. Kuna watu wameandika comment, wewe unaweza kuanza kuisoma saa hizi mpaka kesho. Hebu acha tuzipitie baadhi ya komenti, wamezungumza nini, wamesema nini kuhusiana na issue hii ya Haji Sunday Manara na Mange wa Kimambi. Amesema hivi, kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi, huyu alisema hivi: Haji kasaliti umri, kasaliti amri, alafu kwa nini akuue wakati kakupa ushauri mzuri tu? Maskini, sio kwamba eti uuliwe unatamani ujiue mwenyewe kwa kile pigo la mwaka, kwa lile pigo la mwaka 2023 linaitwa RUSHAYNAH. Oh, Haji eti kwa nini akuue wakati wewe mwenyewe unatamani ujiue kwa lile pigo ambalo umepigwa na RUSHAYNAH, eh? Pigo la mwaka 2023 eti linaitwa RUSHAYNAH, yani unatamani ujiue. Hamna mtu ambaye anaweza kuja kukuua, wewe mwenyewe unatamani ujiue tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Manara amepigwa kibuti kikali sana. Manara amepigwa kibuti kikali sana. Anavyoweseka utazani umri wa Serengeti Boy. Tulia dawa ikuingie, ukijitikisa sindano itakatika. Oh, Manara bana. Watu wanaamini kuwa Manara bado anampenda Rusha, kuwa bado haja move on, bado RUSHAYNAH bado yupo rohoni, RUSHAYNAH bado yupo moyoni, mawazo ya watu hayo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Bugatti anatapatapa, hakutegemea hili kama litatokea, sifa zimezidi naye huyu. Lakini huyu hapa alikuja, yani Haji Noni, wivu ulivyo mkaba RUSHAYNAH kwenda Dubai Na hana cha kumfanya wala uwezo wa kumharibia. Ana act tu kuwa anaonewa, ila kiukweli Haji bado anampenda sana RUSHAYNAH. Kwa kile kinachoendelea huku, kama tu ungekuwa ni mtu ambaye hauna muda naye kabisa, wala usingekuwa unamwongelea wala kumzungumzia. Wala kumzungumzia. Acha yale maisha ya mtoto wa watu. Mtoto bado mwenyewe ni mdogo sana. Wivu wa nini Haji? Wivu wa nini Haji? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Manara ni mpuuzi, kaona RUSHAYNAH kaenda Dubai ndio kapaniki, anatamani afe. Oh, Manara huyu we, Manara wewe, Manara wewe. Unaamsha yaliyolala Manara, nyamaza. Lakini huyu hapa, mbona Haji kapaniki hivi jamani? Hii ni safari tu na bado akitoka anaenda Paris. Sasa hapo si ndo utapasuka na kujiua kabisa. Oh, akaweka emoji za mtu ambaye yupo kwenye jeneza. Manara jamani, Manara, haya yote umeanzisha wewe, haya yote umeyataka wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema mfamaji haishi kutapatapa, mfamaji haishi kutapatapa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ila kweli aisee Mange, sijui kwa nini unamchukia Haji, kila siku lazima umpondee mbaba wa watu. Oh, aisee Mange, Sijui kwa nini unamchukia Haji Sunday Manara, mbaba wa watu, kila siku lazima umpondee. Lakini huyu hapa, hayo majibu ya Haji yako wapi? Mbona siyaoni jamani? Oh. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka akasema Haji Manara roho inamuuma sana jamani. Haji Manara roho inamuuma sana. Dada wa taifa mwache asije akajiua ukapata kesi bure. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.